نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وأنعم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. عباد الله، موضوع خطبة اليوم بإذن الله جل وعلا سأعيش حول الحقوق الزوجية. أيها الناس عباد الله، enyi waja wa Allah, waja watukufu wa Allah, awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuneemesha neema zinazoonekana na ametupa neema zisizoonekana, na miongoni mwa neema kubwa kuliko zote anjaala, ni pale alipotujalia sisi kuwa ni Waislamu. Lakini neema ya pili ni pale alipotupa afya na siha tukaweza kuhudhuria katika mazingira haya ambayo tumeitwa kwa wito maalum ambao unaitwa siku ya Ijumaa. Watu wakaacha shughuli zao, wakaacha biashara zao, wakaacha kazi zao, wakaja kumuitikia Allah jalla jalalu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza wajibu huo, kwa kutekeleza kanuni hiyo na kwa kutekeleza masharti hayo, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulipe yale yaliyotuahidi, na aliyotuahidi ni mengi na makubwa kuliko ambayo tunayakimbilia sisi hapa duniani. Ayuha nasu ahibati, baada ya shukurani hizo nitoe husia kama ambavyo ni wajibu kuhusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni kuhakikisha maisha yako yote kuanzia leo, haijulikani mwisho wake ni lini, lakini hakikisha kwamba maisha yako yanajaa ucha Mungu. Hakikisha kwamba maisha yako yanajaa insaf, maisha yako yanajaa haki, yanajaa uadilifu bainaka wa baina Allah wa bainaka wa baina khaliqillah, baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha unatoa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu wala bila kumshirikisha na chochote. Na ukifanya hivyo, Allah ameahidi kutoa malipo makubwa kwamba hatomwadhibu yule ambaye hatomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, hii ni Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo inatakiwa tupashane habari za Allah na habari za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili tuishi ndani ya dini katika misingi inayotakiwa. Maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dinu an-nasiha, dini ni mawaidha. Siku zote inabidi ukubali na uyapokee mawaidha, na mawaidha yana masharti yake na kanuni yake. Mawaidha hayawi maneno makavu tu, mawaidha ni maelekezo na ni mwongozo ndani yake pakiwa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kama nilivyotaja anwani ya hutuba ya leo biidhnihi jalla jalalu, tazungumzia alhuququ zawjia. Huququ zawjia, taasisi kubwa ya ndoa ina haki baina ya pande mbili. Alhuququ zawjia, Haki za wanandoa. Ndugu zangu katika imani, maisha yanakuwa mazuri kama ndoa iko sawasawa ndani ya nyumba. Maisha yanakuwa na baraka kama ndani ndoa iko sawasawa. Lakini maisha yanakuwa na dhiki, maisha yanakuwa na tabu kama ndoa ndani ya nyumba hii. Taasisi kubwa hii, taasisi kubwa na mkataba mkubwa kuliko mikataba yote ya wanaoingia watu ni mkataba wa ndoa. Huu mkataba watu wanauchukulia ni mkataba mwepesi mno, lakini si mwepesi kiasi hicho. Ni mkataba ambao Allah subhanahu wa ta'ala ndio shahidi wa mkataba huo, na yeye ndo akaruhusu kwamba mkataba huo waingie baina ya mume na mke. Sasa ndugu zangu katika imani, tunakumbushana alhuququ zawjia. Mkataba huu ndani yake pana haki baina ya pande mbili. Pana haki zinazotoka kwa mume kwenda kwa mke, na kuna haki zinazotoka kwa mke kuja kwa mume, na kuna huququ mushtaraka, na kuna haki ambazo wanashirikiana baina ya pande zote mbili, ili maisha yaende. Maisha yakienda, dunia inakwenda. Dunia ikienda, amani ya ukweli inapatikana, kwa sababu amani ya kweli inapatikana na inaanzia pale nyumbani kwako. Amani ya nyumba yako ikitetereka, mume usipojua haki za mke wako, mke asipojua haki za mumewe, kwa hakika amani hiyo ikikosekana, huku nje itakuwa ni vurugu kubwa. Watu watakuwa wanagongana vichwa pasi na kujua kwa nini tunagongana vichwa. Ayuha nasu ahibati fillah, katika haki za mushtaraka, haki ambazo zinatakiwa watu washirikiane baina ya mke na mume kwenye taasisi hii kubwa ya ndoa, almuasharatu bil ma'rufi. Haki ya kwanza ni kuishi kwa wema. Ndugu zangu katika imani, kuishi kwa wema ni kuishi kwa huruma. Kuishi kwa wema ni kuishi kwa haki ambayo kila mmoja inatakiwa afahamu mwenzake inatakiwa afanyiwe nini. Huko ndiko kuishi kwa wema. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kipengele muhimu kinachojulisha kwamba kila mmoja inatakiwa aishi kwa wema baina yake na baina ya mwenzake. Allah akasema, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah amejalia baina yenu kwenye taasisi hii kubwa ya ndoa, kwenye mkataba huo mlioingia, Allah ameweka almawadda warahma ndani yake. Maanake pawe pana upendo wa juu wa hali ya juu, na pawe pana huruma iliyopitiliza. Huruma iliyopitiliza na mapenzi yaliyopitiliza yanapatikana kwa wanandoa, na hili Allah akasema yanapatikana baina ya pande zote mbili. Yaani mwanaume inatakiwa aweze kujali na kumjali mwenzake kwa ukweli wa kumjali, lakini pia na mwanamke aweze kufanya hivyo hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia hivyo, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah amejalia mapenzi ya kweli ndani na huruma. Falmawadda wa rahma hiya aslu husnu siha asuhba. Mawadda pamoja na rahma, yani mapenzi na huruma, ndo asili ya wema ambao unapatikana kwenye familia. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili ambalo inatakiwa tushirikiane baina ya taasisi hii kubwa ya ndoa, almunasahatu bainahuma. Maisha yasikae bila kupeana mawaidha. Lazima mpeane nasaha. Mume ampe nasaha mke wake, lakini mke ampe nasaha mumewe. Na haya ndio maisha ya ndani ya nyumba. Kila mmoja asiishi kwa mwenzake akaona kwamba mwenzake akikosea mimi sina haja ya kumwambia chochote. Ndugu yangu Muislamu, maisha mazuri nje yanaanzia ndani. Ndani pakiwa pazuri, nje ni pazuri sana. Ndani pakiharibika, nje sio salama pa kuishi. Lakini maisha ya ndani ya ndoa, almunasahatu bainahuma, lazima tupeane muda wa kupeana nasaha. Ndugu zangu katika imani, nasaha baina ya mume na mke ndani ya familia zetu zimekuwa adimu sana. Mume hana muda wa kumpa nasaha mke wake, wala mke hana muda wa kumpa nasaha mume wake. Kwa hiyo mwisho wa siku familia inaharibika, watoto wanaharibika. Nyumba sio ukuta, nyumba ni mke, nyumba ni mume. Mume akitengemaa, mke akitengemaa, hizi kuta hata usipopiga tiles, hizi kuta hata ukiweka udongo tu, ukaweka miti, Tayari mnapata amani ndani ya nyumba. Ni nyumba ngapi ndani furniture zote zipo, lakini ndani ya nyumba fukuto haliishi. Na ni nyumba ngapi ukichungulia ndani unamuona mtu, lakini kuna amani na utulivu wa kweli, kuonyesha kwamba maisha sio gypsum uliopiga, wala sio tiles, wala sio ukuta uliofanyia decoration. Fanya decoration kwenye moyo wa mke wako, fanya decoration kwenye moyo wa mume wako, maisha utaishi hata ukiwa chini ya mti. Ndugu zangu katika imani, ifike wakati watu wapeane nasaha. Ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha. Kila mmoja ana wajibu wa kumpa nasaha aliyokuwa karibu naye. Nasaha haitolewi na mashehe peke yao, na pale nasaha ilipoachwa kwa ajili ya mashehe peke yao, na mashehe hawawezi kufika kila nyumba katika nyumba tunazoishi. Nyumba zimeharibika, nyumba hazikaliki, nyumba hazijatengemaa, nyumba zina ugomvi. Kwa sababu gani? Watu hawajafungua milango ya nasaha baina yao. Sasa ndugu zangu katika imani, kila mmoja, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Usimsubiri kwamba shekhe aje nyumbani kwako aje atoe nasaha ya ndoa na maisha yenu, bali anza mwenyewe. Mke wangu, naomba 1 2 3, napenda unifanyie 1 2 3, sipendi unifanyie. Hizo ndo nasaha. Na mke naye pia anasema mume wangu sipendi 1 2 3, naye pia umsikilize. Ni binadamu ambaye inatakiwa asikilizwe. Ndugu zangu katika imani, ad-dinu an-nasiha, tunasihiane ili kutengeneza jamii madhubuti, jamii ambayo italeta manufaa huku nje na ndani. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa huququl mushtaraka, haki za kushirikiana baina ya mume na mke, haqul injabi, haqul injabi, haqul injabi. Ni haki yako mume kwamba sasa ukae na mke wako, tunataka mtoto sasa. Na mke pia ni haki yake kwa mume kumwambia mme wake kwamba sasa ni wakati wa kuongeza mtoto. Wakubaliane hivyo na waendelee na zile shurutu na arkan zinazopelekea kupatikana huyo mtoto. Ndugu zangu katika imani, katika maisha ya leo ya ndoa, watu wananyimana watoto. Inafika ndani ya nyumba, mwanamme anatekeleza wajibu wake wa haki ya ndoa, lakini kumbe mwanamke hataki kulifanya lile jambo na hamtaki mtoto kwa sababu ameweka vizuizi na vikwazo vya kuto kupata mtoto. Haramun alaiha. Ni wanawake wangapi wanameza vidonge vya kuzuia mimba hali ya kuwa waume zao hawajui? Ni wanawake wangapi wameweka vitanzi ili wasipate mtoto hali ya kuwa mume hajui? Ni wanawake wangapi wameweka vijiti ili kuzuia mtoto hali ya kuwa mume hajui? Hii haikubaliki. Mwanamke wa Kiislamu, unapotaka sasa mtoto usipate, mwambie mme wako, ili anapokuwa kwenye ibada ile asije akawa confused. Yeye anawekeza, wewe uwekezaji huo umeukataa. Lazima mshirikiane, na akibainika mmoja wao amefanya khiana kwa mwenzake, kumbe amechoma sindano, kumbe amebeza vidonge, kumbe ameweka vijiti, kumbe kajiwekea vitanzi, na hali ya kuwa mume anataka mtoto, mwanamke huyu anakuwa amelaaniwa pakubwa sana. Ndugu zangu katika imani, haqul injab, haki ya kupata watoto ni haki ya baina ya pande zote mbili, na hiyo ndio haki na msingi wa ndoa. Kwa hiyo mtu asimfanyie khiana mwenzake, usiseme sitaki, bali mkubaliane, na mwisho wa siku mlifanye jambo kila mmoja akiwa na uhuru nalo. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, hakika asili ya haki baina ya mke na mume imetajwa katika Qur'ani tukufu, na Allah ndio anayetueleza. Ndoa ilikuwa ni hiari yako, lakini na amri rabbania kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema waashiruhunna bilma'rufin walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wanawake wana haki sawa sawa kama ambavyo nyinyi wanaume mna haki katika mambo ya maisha. Pale mwanamke anapotaka hili katika haki yake ya ndoa, mkubalie wala usimkatalie. Wanaume, msilete nyudhuru wala msilete Maisha ya kwamba sikujali, sikuthamini, mimi sikufanyi chochote mpaka nitakapotaka mimi. Hasha wa kalla, aashiruhunna bil ma'ruf. Mwanaume usio katili kiasi hicho. Mwanamke anataka haki yake ya ndoa, wewe unasema hapana. Yumkini yeye amejihifadhi, amejitunza, amejiweka, amejifungia ndani, anasubiri mme wake aje amtekelezee haki yake. Lakini mume kumbe alipita huku na kule, akaonja, akaonja tena, akaonja, akaonjeshwa. Kwa hiyo mpaka anafika nyumbani hana hamu na mke wake wala hana time na mke wake. Wanaume tumche Allah subhanahu wa ta'ala, na tusilete visingizio vya kuto kutekeleza haki kwa wake zetu kwa sababu kuna mambo umeyafanya huko nje. Hakikisha unarudi nyumbani kwako na haki ya msingi unaitekeleza. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wana haki hawa wanawake kama ambavyo nyinyi mna haki, lakini kwa wema. Inna lakum ala nisaikum haqa, ninyi wanaume juu ya wake zenu mna haki za msingi. Walinisaikum alaikum haqa, na wake zenu juu yenu wana haki ya msingi. Kwa hiyo kila mmoja fa'atu kullu dhu haqqin haqa, kila mmoja ampe haki mwenzake. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa haki anayedai mke kutoka kwa mume wake ziko zimeorodheshwa, ni sisi kuzidadavua, angalau tuondoke na mbili tatu. Miongoni mwa haki ya msingi ambayo inatoka kwa mwanaume mume inaelekea kwa mke wake, jambo la kwanza sheria ikaweka almahru, mahari, as-sadaqa, inaitwa as-sadaq, ni sadaka hiyo ambayo anapewa mwanamke. Allah subhanahu wa ta'ala akisema wa atu nisa saduqatihinna nihla, wapeni wake zenu sadaka kuwa ni zawadi kwa wao. Mwanaume unayeoa kwa mkopo, mwanaume unayeoa hata mahari utoi, mwanaume unayeoa umepangiwa mahari 100,000 lakini hujatoa hata shilingi, umempa nini kama zawadi mke wako? Mke wako ameshayuko tayari, ametoka kwao ameacha nyumba, ametoka kwao ameacha wazazi, ametoka kwao ameacha ndugu zake, amekuja kwako kwa mtu ambaye hakujui. Lakini vile vile alivyokuwa kule kwao alikuwa anajisitiri ndani na nje, lakini yuko kwako anaondoa sitara yote kwa ajili yako. Wewe umempa zawadi gani? Umempa hidaya gani? Allah anasema wa atu nisa saduqatihinna nihla, wapeni wake zenu sadaka wakati mnapowaoa. Ndio inaitwa hiyo, inaitwa mahari. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni haki ya mwanamke. Na wewe mwanaume, ili uitwe mwanaume lazima utoe zawadi hiyo kwa kipindi cha mwanzo unavooa, toa zawadi hiyo. Lakini wazazi ni wasihi kitu kimoja. Hii ni haki ya mwanamke ambaye anastahiki kupewa na mme wake, lakini haki hii wazazi wameingilia kati. Wazazi wanawapangia mabinti zao, wazazi wanawasimamia zawadi hizo, wao ndo wanapanga, wajomba ndo wanapanga, mashangazi ndo wanapanga, wazazi ndo wanapanga ile zawadi iweje. Hatimaye wanaopangiwa hiyo zawadi inakuwa ni kubwa kiasi ambacho kijana akijikung'uta mfukoni, akiangalia ndugu zake asema, ah, basi ngoja nivute vute muda. Ndoa zimekuwa sasa haziongezeki, bali ndoa waliokuwa kwenye ndoa sasa ndo wanatoka kwa wingi. Sasa huu ni msiba mkubwa sana. Nihusie nafsi yangu kama mzazi na nihusie nafsi yako kama mzazi, usimpangie mtoto wako mahari kwa kumkomoa yule ambaye anakuja kuoa, kwani kwa hakika huyo mtoto wako humuuzi, wala ile mahari sio thamani yake. Mahari ni zawadi. Masahaba baadhi yao walioa kwa kutumia Qur'ani. Aambia mahari yako msomeshe Qur'ani mpaka aelewe, hiyo ndo mahari. Mahari yako mnunulie mashafu awe anatwalii nyumbani. Leo mahari imekuwa malaini, watu wanakwama, uchumi watu hawana. Mahari milioni 50, mahari milioni 20. Nani atakayekwenda kuoa huko? Kwa hiyo turahisishe, aisaruhunna muhra aktharuhunna baraka. Ndoa ambaye mahari yake ni nyepesi, Mtume anasema ndiyo yenye baraka kubwa. Leo wazazi wanafanya biashara kwa watoto wao. Kwa nini mtoto wako aliolewa kwa shilingi ngapi? Anauliza kwa yule aliolewa. Ah, mimi mwanangu nilimpiga yule jamaa milioni 10, basi hata mimi mahari ni milioni 10. Hapana, hapana, msiwauze watoto wenu, hamuwauzi.
Bali sasa huyo mtoto anakwenda kuteseka kwa sababu amelipiwa milioni 10. Ndugu zangu, haki ya mahari ni haki, lakini usilazimishwe na ukakalifishwa. Hatimaye sasa ndoa zimekuwa adimu sana. Ndoa zimekuwa adimu, watoto mtaani wako wengi. Ukienda hospitali ya Meta, kila uchao wanazaliwa watoto kwa wingi sana, baadhi yao haijulikani baba yake ni nani. Sasa pale tunapoweka vikwazo katika mahari, basi ujue wale vijana watakutana na mwisho wa siku mtoto atapatikana Meta kule kule wanapopatikana wengine. Tusifanye hivyo, na Allah subhanahu wa ta'ala anusuru familia zetu. Ayuha nasu ibadallah, al-amru thani min huquqi zawjiyya an-nafaqatu was-sukun almunasib. Hakikisha mke wako anapata matumizi. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Hakikisha mwanaume unapambana kwa jasho ili mke wako akapate matumizi, ili mke wako akapendeze, ili mke wako akaonekane mtu na yeye katika watu. Acha kutega mwanaume. Mwanaume ni jukumu lako kutoa matumizi ndani ya nyumba. Mshahara unatoka, mshahara unaisha, nyumbani bado wanashindia kande na mlenda, na we mshahara unao. Wapi unaenda mshahara wako? Posho yako inaenda wapi? Nani wa kumnunulia nguo mke wako? Nani wa kumlipia kodi mke wako? Mke ndio anayedhalilika. Wakati huo umesafiri, mke anatolewa vyombo ndani katika nyumba ya kupanga. Wewe hukutekeleza wajibu wako. Lipa kodi kwa wakati katika nyumba uliopanga. Mnunulie mavazi mke wako, mlishe mke wako. Usipofanya hivyo utasaidiwa, na pale utakaposaidiwa usije ukakasirika ukatoa jambia. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Ayuha nas ibadallah, usikum tikraran wa tikrara, naihusia nafsi yangu mara ya pili na nitaendelea kuihusia hivyo juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika swala la matumizi. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, mwenye uwezo atoe kwa kadri ya uwezo wake. Kuna watu wana uwezo wa kumnunulia gari mke wake, mnunulie. Kuna watu wana uwezo wa kumjengea nyumba mke wake, mjengee. Kuna watu wa kuweza kumsafirisha mke wake kwenda vacation, mtoe aende vacation. Sio jambo la ajabu kutoka out na mke wako ukamlipia. Anasema mbona watumia gharama kubwa sana kusafiri tu kwa ajili ya kwenda kuangalia wanyama huko mbugani. Ndio vacation zenyewe hizo. Siru fil ardhi, acha ubakhili. Acha ubakhili. We tayari una uwezo mkubwa, akaunti zako zimetononoka, hujawahi kusafiri mwisho Iringa, ukienda sana huku mwisho Tunduma. We lazima uulizwe ile fa amma bi ni'mati rabbika fahadith iko wapi? Yani hela zako unazifanyia nini? Watoto wako hawaenjoy, mke wako haenjoy, wala hajawahi kuvaa vizuri. Una uwezo wa kumnunulia usafiri wa aina yoyote, anapanda bajaji mke wako, na wewe una uwezo. Iko wapi fa amma bi ni'mati rabbika fahadith? Atakupendaje? Atakuthamini vipi? Tubadilishe muonekano, tubadilishe mwelekeo kwa wale ambao Allah amewakunjulia. Kunjuka na wewe, kunjuka kwa mwenzako, acha ubakhili. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, mnunulie mwanamke gari, si uwezo unao? Mnunulie gari upate penzi ndani ya nyumba, ugomvi utaisha. Ukipaki na yeye amepaki, tia mafuta na yeye ametia mafuta. Waman qudira alayhi rizquhu, ama yule ambaye riziki yake imefinywa, hana uwezo wa kununua hata baiskeli, basi hivyo hivyo atatoa ya dagaa. Usilazimishe mwanamke kununuliwa gari, kununuliwa bajaji, kununuliwa hali ya kuwa mume wako ana hali ya chini, utakuwa hujatumia hekima wala busara. Sasa wanaume msiende kukabwa, Huko majumbani. Hutuba ya leo imesema wanawake tununuliwe magari, sije ukaelewa vibaya. Wewe mwanamke unayenisikiliza huko, usije ukajikuta unapewa talaka badala ya kupewa gari. Nenda kwa hikma, angalia huyo mume wangu ni wa gari. Ukimlazimisha gari atakupa talaka. Kwa hiyo don't force, usilazimishe, angalia uwezo wa mume wako. Yule alokadiriwa riski basi wataishi kwa maisha waliojaliwa. Akhiran, mwisho sio katika umuhimu na ni mwisho katika kwa sababu ya muda, jambo ambalo ni haki ya mume kwenda kwa mke wake, taalimuha umuru diniha. Hakikisha mume, ni wajibu wako kumfundisha mke wako dini. Kama sio kumfundisha mwenyewe, basi mwekee mtu amfundishe. Ndugu zangu katika imani, kama kuna maafa tunayo sisi Waislamu ni wake zetu kutokujua dini. Wake zetu kutokujua dini. Asilimia kubwa ya wanawake pale walipovunja ungo na kubaleghe, tayari mambo ya dini wakayakanyagia chini. Na wewe umemwoa, hatimaye unakutana na mwanamke hajui kuoga janaba, hajui shurutu za kuoga nifas, hajui shurutu za kuoga adabu wilada, yani mambo yote ya dini hayajui. Ikiwa hajui mambo ya msingi ya dini, hizi haki baina ya mume na mke atazijuaje? Na ndio maana wanawake wengi hawaheshimu waume zao, sio kwa sababu hawana akili, ni kwa sababu kipengele cha dini hakipo kwa wanawake wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau kama ningemwamrisha mtu amsujudie mtu, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mwanaume kwa heshima na hadhi alionayo. Lakini nani mwanamke anayeweza akalielewa hilo mpaka aende kwenye madaris alilmia alshar'ia? Kwa hiyo ni haki yako, ukitaka nyumba yako itengemae, sio kumnunulia mke wako chocolate, haisaidii. Ukitaka nyumba yako itengemae, sio kumnunulia mke wako baga, haisaidii. Penzi halijengwi na baga wala halijengwi na chocolate. Penzi inajengwa na wewe kumfundisha dini. Umfundishe dini utaenjoy. Mfundishe mke wako dini utaenjoy. Kwa kuendelea kumwacha na hali hiyo, anaishi kimazoea, na wewe unakuwa unadai haki kutoka kwake, yeye hazifahamu. Maskini ya Mungu hajui kama kuna hili nalo ni baya kwako, hajui. Sasa kuna haja wanaume tubadilike, tuwafundishe wake zetu dini, tutenge muda nyumbani kufanya jilsa na halaka. Mwalimu njoo, tutakulipa shilingi 20,000, 30,000, 50. Mbona walimu wa tuition wanalipwa? Walimu wa dini waje majumbani mwenu, kaeni halaka. Wewe uko hapa, mtoto yuko pale, mke yuko pale, mwalimu anafungua kitabu, tusomeshe hadithi mbili tatu za Bwana Mtume nyumbani. Haya mambo hayafanyiki. Tunataka tuishi duniani saada suada, haiwezekani. Narumu al-izza thumma tanamu laila yaghusu al-bahru man talaba al-laali wa biqadri al-kaddi tuktasabu al-maali wa man talaba al-ula sahira al-layali. Hakuna juhudi, yaani usifanye juhudi afu unataka matokeo makubwa. Hapana. Juhudi tunazozifanya kazini, juhudi tunazozifanya kwenye vibarua, juhudi tunazozifanya kutafuta maisha, juhudi hiyo hiyo ndio Allah analeta riziki na manufaa. Lakini yule atakayelala alafu anataka manufaa, Allah hawezi kufanya hivyo. Safinatu la tajri ala alhija, jahazi halitembei nchi kavu, jahazi linatembea baharini. Kwa hiyo usitake matunda hali ya kuwa hujapanda mti, usitake salaha mke mwema hali ya kuwa hutekelezi wajibu wako. Mfundishe mke wako dini, na haya ni maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni haki yako. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu katika imani, tumezungumzia kipengele cha huququ zaujia, na ndio kipengele kimuhimu sana. Kila mmoja katika sisi hapa ametoka nyumbani kwake na nyumba yake na mke ima na watoto, ahakikishe hiyo taasisi yako unaikuza, unaiheshimu, unaithamini na tekeleza commitment yako kwao. Utaona nyumba ni sehemu nzuri, nyumba ni pepo, nyumba ni daraja, nyumba ni sehemu nzuri ya kuishi, lakini nyumba ni kaburi endapo mke wako atakuwa hajui chochote katika haki zako. Mwisho Tutazungumzia ni haki zipi zinazotakiwa zitoke kwa mwanamke kuja kwa mwanaume, na hapa nako pia kuna kizaazaa kikubwa. Wanaume wengi hawapati haki zao kutoka kwa wake zao. Kwa hiyo maana yake kwa yule mwanamume ambaye hajitambui, hajielewi, basi anatoka ndani ya nyumba anakwenda kuitafuta hiyo haki huko vichochoroni. Na wako waliotega huko vichochoroni kuwanyaka na kuwadaka wale waliokosa haki zao kutoka nyumbani, wako wengi sana. Kwa hiyo lazima tujenge nyumba zetu baina ya pande zote mbili. Mwanaume ajue wajibu wake kwa mke wake, lakini pia mwanamke ajue wajibu wake kwa mumewe. Aqulu ma sami'tum. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din wa khtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan wa ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum was'aluhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqim as-salat.